Oh, Omosh Jakababa 1 hour. Oh, mimi nitaongea siasa kidogo ndio tuendelee. Oh. Jana mchana nilistukia juzi president ya Kenya alienda ng'ambo na deputy wake na Musalia Mudavadi, lakini Ruto aliongea, ikafika masaa ya deputy president afanye nini? Aongee. Kumbe deputy president alipeleka tu koti yake kubwa nje penye alikuwa anaenda. Alipewa time aongee na yeye anaongea tu vitu zake. Kuna vitu zingine hatuwezi kubali. William Samoei Ruto, kama unataka tukuheshimu, tafadhali nakuomba kwa unyenyekevu, tafutia Rigathi Gachagua fundi amsonie koti, kitu ya kwanza. Ya pili, umfunze kuongea mbele ya watu. Hata mimi Omosh wana na sina Rigathi Gachagua kuongea mbele ya watu. Jana ametuangusha. Watu wametega sikio ati deputy president anaongea. Anaongea tu vitu zake. So saa hii venye tunaongea president ya Kenya ati Moses Masika Wetangula. Ukitaka kujua Kenya imeisha. Ukitaka kujua Kenya imeisha. Ati president ya Kenya sasa hivi venye tunaongea ati ni Wetangula mwenye anapigwa na bibi yake, anapeleka bibi Radio Jambo, ndio president ya Kenya saa hii. Kuna vitu vingine hatutakubali. Na saa hii tuliambiwa tunaletewa pikipiki. Tumeletewa pikipiki, pikipiki ya uwizi. Na nitaongea bila uoga. Na kama wewe ni muoga, rudi kwa tumbo ya mama yako. Kitu kama ni mbaya tuseme ni mbaya. Saa hii mafuta imepanda. Na tunaambiwa Ruto anaongeza bei ya mafuta ndiye alete pikipiki yenye inachajiwa. Which means anataka kama wewe ni mtu wa pikipiki uliambiwa utakatwa 30%. Na mimi niliambia William Samoei Ruto, mimi sita hii 30% asinikate. Atoe hii noti ya 1000. Alete noti ya 700. Noti kuja imeandikwa 700. Juu hata kama niko na 1000, najua hii 1000 yenye niko nayo ni yangu. Hakuna kitu nalipa. Na wewe unaenda kwa mjengo. Unasema ati mimi hakuna penye nitakata 30%. Piga hesabu. Unanunua mayai. Unanunua sukari. Unanunua unga, utakatwa hapo. Ati saa hii Kenya, for example, wewe unanunua unga leo. Unanunua unga utapata unga ni 210. Ukienda kesho unga ni 220. Hatutakubali. Raila Amolo Odinga, nitarudia venye niliongea jana. Ni chance yetu vizuri. Tuko na chance. Tuko na chance vizuri, tuko na chance. Gachagua hayuko, Ruto hayuko, Mudavadi hayuko. Raila unangoja nini? Babu unangoja nini? Babu unangoja nini? Twende State House. Twende utembelee Wetangula. Sasa mimi ningekuwa Mluya, ningekuwa nakula kuku kila siku. Juu sasa nyinyi ndio president. Lakini mungeweka hata Wajackoyah kuliko Moses Wetangula. So kitu kama ni mbaya tuseme ni mbaya. Nikitoka kwa siasa, tumedanganywa mara mingi kwa bunge la wananchi ya Jacaranda. Watu wanaogopa bunge. Leo tuko na mgeni na ametoka mbali akikuja Jacaranda. Huwa anasikia tu Jacaranda, lakini amewacha kazi yake. Akasema wacha niende Jacaranda penye huwa ati ukiingia Jacaranda ni mawe. Kumbe inakuwaga mawe, lakini sio wakati wa maandamano. Sisi Raila akatuambia ni mawe, hata tufanye nini ni mawe. Saa hii Raila hajasema, baba hajasema tuende maandamano. Na kama unataka kuenda maandamano, mlituambia si uchawi, ni maombi. Sisi kama watu wa Azimio tulikubali kukula uchawi yetu. Nyinyi watu wa UDA mkule Mungu yenyu. Na kama uko na njaa, kama uko na bibi, kula bibi yako. Kama huna bibi, kula maombi. Juu mlituambia si uchawi, ni maombi. Sasa hivi mnatuambia tuende maandamano, tuende maandamano, tuende maandamano. Hatuendi maandamano.
Hatuendi maandamano. Kama unataka kuenda maandamano, chukua bibi yako, mtoto yako, enda maandamano. Raila Amolo Odinga. Ati Raila, watu wa ODM, watu wa Azimio, ati Raila akinyamaza, wakina Omosh ndio wanaongea. Mimi sio MCA, mimi sio governor, mimi sio mbunge, mimi sio women rep. Hao wamenyamaza. Raila akinyamaza, wamenyamaza. Kama sio bunge, kama sio bunge la wananchi, Raila angekuwa mtu sahi. Wabunge wa ODM, wabunge wa Jubilee, wabunge wa NARC wamenyamaza. Waongei. Kama Raila hajaongea, wamenyamaza. Na mtu anasema ati 2027 nitakuwa president. Na upewe na nani? Hii kitu sio kupewa, unatafuta. Hakuna kitu unapewa. Kama ingekuwa wa kupewa, sasa hii Raila Amolo Odinga angekuwa president. Sasa hii Raila amenyamaza, mumenyamaza. Kama wewe ni Mkamba, uko hapa. Kama wewe ni Mkamba, unataka Kalonzo Musyoka akwe president ya hii Kenya, kitu ya kwanza, enda kwa duka yenye inauzwa tear gas. Chukua tear gas, weka kwa nyumba yako. Fungua. Fungua. Anza kuzoea tear gas mapema. Na usifungue mlango. Funga mlango. Funga dirisha. So nikimalizia sawa, oh, mdosi yangu ameniambia ni peace. Mimi pia Omosh wana, mimi napenda peace. Napenda peace. Lakini si tunapendaga peace kama tuja yeah.
Tumesha kula. Lazima ukule kwanza.
Raila Amolo Odinga alituambia akikuwa president from nursery hadi high school ni free. Raila Amolo Odinga ila 6000. Tafadhali Raila Amolo Odinga, haukuwa president, tuliibiwa. Sasa ila 6000 toa deposit ya 3000. Baba, toa deposit ya 3000. Pea jamaa deposit.
It's gone off.
So tuko na mgeni Lady Jacqueline, watu ambao mnaonaga Lady Jacqueline kwa TV. Leo tumeleta Lady Jacqueline live Jacaranda. Leo yuko TikTok, leo ako Jacaranda. Tumemkaribisha Jacaranda kulingana, yeye ndio president ya TikTok, sio president ya Kenya, president ya TikTok. I think kama uko na shida ukiingia TikTok ulikuwa naona venye Lady Jacqueline alikuwa anasaidia watu. Ni mama mwenye anafanya kazi, lakini ningependa kuambia Lady J, oh, tuko na wewe na target.
Yes.
Kulingana na venye unafanya kazi yako, tuko na target. Tutaongea na baba, nafasi kidogo ikipatikana aone penye atakuweka. Tafadhali, tafadhali, kulingana venye unasaidia watu TikTok, tunataka utoke TikTok. Tunataka utoke TikTok. Hata kama ni MP ama women rep ama governor. Juu tunajua kazi unafanya wapi huko. Nataka hiyo kazi ukuje ufanyie raia. So tuko na wewe na target 2027. Hapa penye tuko Babu Owino. Na saa hii haitwi Babu Owino, anaitwa Mlele na Mlele Emin.
Amen. Correct.
Yaani atakuwa MP, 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 MP.
Yes.
Hadi yeye mwenyewe afanye nini? Asanteni sana. Wacha tukaribishe Lady Jacqueline. Weka mkono hivi. Weka mkono, weka mkono, weka mkono, weka mkono. Nikisema rap unagonga. Weka mkono, weka mkono, weka mkono. 1 2 3. Asanteni sana, tukaribishe mama.
One hour.
Yeah.
Thank you so much. Thank you, thank you, thank you.